Biblia inasema Mungu akaja akagawanya bahari, na alipoigawanya bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakavuka. Na wakati wanavuka, Wamisri nao wakataka kuvuka. Your challenge will follow you. Challenge yako itakufuata. Yaani sio kwamba umeondoa tu changamoto. Musa amegawanya bahari, wale wamevuka na wale wa Misri nao wakaingia ndani ya bahari. Alafu Mungu alivyo ajabu, alikuwa mbele yao, akatoka mbele yao, akaja akakaa nyuma yao, akakaa nyuma ya taifa la Israeli, katikati, nyuma wa Misri, mbele wa Israeli, katikati. Mungu akasimama hapa katikati, hapa akasimama hapo katikati. Ndipo Biblia inasema Mungu akachungulia jeshi la Wamisri. Wale wanavuka wanaenda wakiangalia nyuma, na wale wanakuja. Hawa wanatembea kwa miguu na wale wanakuja kwa magari ya chuma. Inawezekana una solve your challenge, solving yake ni slowly, lakini namna ambavyo ile changamoto inakujia ni kwa kasi. Walikuwa wana solve problem kwa kutembea kwa miguu na changamoto inawajia kwa magari ya chuma. Unaweza ukaona changamoto tulionayo duniani, tatizo linakuja kwa kasi, utatuzi wake ni kidogo kidogo, lakini kiongozi uko pale. Alafu Musa amenyosha fimbo yake, yuko pale. Nyuma wa Misri wanakuja. Leadership.